Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Psaume, Zaburi. Karibuni kwa somo la 8 na somo linalosema De la sagesse pour une vie pieuse, hekima kwa maisha ya haki.
Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana,
Notre verset à mémoriser, Psaume 90:12. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse.
moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Fungu la kukariri, Zaburi 90:12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Tukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia kwenye comment, hata kwenye namba yetu hii ya WhatsApp. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Ndugu yangu, tunayo furaha ya kuwa pamoja na wewe na kukaribisha kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Lakini tunapokaribisha kwenye somo la 8, hatutachoka kukukumbusha malengo ya shule ya Sabato ni kuhakikisha kwamba mtu amekuwa kwanza na uhusiano wa karibu na Mungu kupitia kujifunza Biblia na kuomba.
Moyo wangu mpotovu, hapa nina raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo.
Pili, kuwa na ushirika na wale watu unaochangia nao mafundisho. Na jambo la tatu ni kufanya utume wa Mungu, kuenda kuhubiri.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Hivi tunakusihi tena katika juma hii ambayo tunaianza, omba Roho Mtakatifu uweze kutekeleza malengo haya matatu ya shule ya Sabato. Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu atuwezeshe katika juma hii.
Hapa Yesu mwenye pendo
Asante sana ndugu mpendwa, tunakaribisha Roho Mtakatifu hakika ili kwamba tuweze kuwa na ushirika wa karibu na Mungu kupitia kujifunza Biblia na kuomba, na tuwe na ushirika na wale wanaotuzunguka na kufanya utume, tuwaambie Yesu alikufa kwa ajili yao wote ambao tunakutana nao.
moyo yeye, nije kwako leo.
Bila shaka ni kuambia kwamba somo letu la leo la juma hii la 8 lina somo nzuri sana tena sana ambayo wewe pia itakubariki. Inakuwa na kichwa kinachosema hekima kwa maisha ya haki. Hekima kwa maisha ya haki. Hii ndiyo somo letu la juma hii. Na kwenye juma hii tutakuwa na somo zitatoka kwenye Zaburi ya 119 1 hadi 16, Zaburi ya 90, Yohana 3:16, Zaburi ya 95 7 hadi 11 na Zaburi ya 14, 141 na Zaburi ya 128. Fungu letu la kukariri, fungu ambalo ni lazima tulikariri ni kwenye Zaburi ya 90 mstari wa kwanza. Psaume 90:12. Psaume 90:12. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Kwa Kiswahili tunaweza soma, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hii ndiyo somo letu kwenye juma mzima, na hiyo ndiyo fungu la ukariri ambayo ni lazima juma ishe wakati nimejifunza, nimejua kujihesabu siku zangu ili kwamba niweze kuishi kwa hekima, kwa sababu somo letu linazungumzia hekima kwa maisha ya haki. Hivi tumeona ya kwamba neema ya Mungu inatoa msamaha wa dhambi na inatuundia moyo mpya. Inaumba moyo mpya ndani ya yule mtu ambaye amejitambua. Hiyo ni neema ya Mungu. Sasa neno la Mungu pia hutoa maagizo kwa maisha ya haki kulingana na Zaburi ya 119 9 hadi 16. Kushika sheria ya Mungu si kwa vyovyote ushikaji wa sheria tu, bali ni maisha katika uhusiano wa karibu na Mungu, maisha yaliyojaa na baraka. Biblia itatuonyesha kwamba mwenye haki pia anaweza kujaribiwa. Utajiuliza kwa nini? Hapa kwenye Zaburi inatuonyesha Zaburi ya 141 2 hadi 4 inatuonyesha kwamba Mungu huruhusu nyakati za kujaribiwa ili uaminifu wa watoto wake au kutokuwa waaminifu kudhihirishwe wazi. Unapojaribiwa ni pale ndio wanaona ndio huyu mtu alikuwa mwaminifu kwa Mungu ama huyu hajawahi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hivi basi wapendwa, tunawaalika pamoja Kujiunga nasi ili kwamba tujue mengi kuhusu somo hili katika juma hii. Somo la kwanza litakuwa na kichwa kinachosema neno lako nimelificha moyoni mwangu. Siku ya pili itakuwa utufundishe kuhesabu siku zetu. Siku ya tatu itakuwa jaribu la Bwana. Siku ya nne itakuwa udanganyifu wa njia ya mwovu, na siku ya tano itakuwa baraka za maisha ya haki, na hapo tutakuwa tukienda kumaliza. Hivi Mungu atusaidie katika juma hii tujifunze kuishi maisha ya hekima tukishika sheria za Mungu. Tuombe. E Yesu Kristo, tunakusihi ikupendeze Yesu kutufunza kuzihesabu siku zetu ili kwamba tuishi maisha ya utakatifu pamoja na mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, amina.